Jux, umeona, na Priscilla. Tunamwona Vanessa, wabongo wamemjia juu Vanessa. Umeona? Wakamwona kama Vanessa Jau. Unamtangazia mwenzako kana kizazi kiko wapi? Unaonaje mada?
Dai bwana, hiyo topic bwana, hiyo nimeiona. Watanzania wengi sana naona Watanzania wanapenda hivi vitu. Yani drama ndo vitu vyao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii issue hii ya Vanessa kusemwa semwa kuhusu Jux ni kitu ambacho kila mtu alikuwa ana expect kwamba kita happen. Kwa sababu ukiangalia vizuri kipindi kile Vanessa alivyoenda tu kuolewa na Rotimi, akazaa. Umeona eh? Kwa hiyo huku Bongo bwana watu wakaanza kumsema Jux. Nakumbuka Juma Lokole alizungumzia hiyo mada mwanangu wa Wasafi pale kwamba bwana Vanessa bwana kampiga Juma jiwe la kisogo. Yaani alipotoka tu hapa baada ya kukaa naye muda mrefu kaenda kule kazaa haraka haraka. Kwa nini amezaa haraka haraka? Ina maana kwamba amepata mtu ambaye anamuona sahihi. Kwa nini huko alikuwa hataki kuzaa? Labda aliona kwamba mwana sio sahihi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi. Wengine wanakuwa wanasema kwamba mwenetu ana kizazi na nini. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kwa kipindi kile wakati Vanessa ana trend na Rotimi, Jux alikuwa yuko katika wakati mgumu sana. Umeona? Yaani Jux alikuwa katika wakati mgumu mno kipindi Vanessa na trend na Rotimi. Sasa na Rotimi si Mnigeria? Yani asili yake kabisa ni Mnigeria. Sasa Jux naye pia akaenda kuchukua chombo pale pale Nigeria. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi lazima sasa upepo ushift. Lazima upepo ushift. Sasa hivi watu wamzungumzie sana negative Vanessa, wamzungumzie positive Jux. Watu sasa hivi wameanza kulinganisha mpaka comment. Unaona bwana eh? Yaani comment yuko katika, tunakumbuka picha ya Rotimi na Vanessa walipopata ujauzito, walipoposti tu mara ya kwanza tuliona walikuwa wana like karibuni kama 38,000 hivi. Lakini picha ya Jux na huyu Priscilla tumeona ina like milioni bwana.
Priscilla
Umeona eh? Ehe, kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanaanza kulinganisha kwamba bwana hii kapo hii bwana imebamba sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho nimeona ni kwamba watu wameenda sana kucomment sasa hivi Watanzania wengi sana wanamuandama Vanessa bwana. Umeona bwana, wewe ulikuwa unasema kwamba Pepsi haina gesi. Sasa hivi sasa una kipi cha kusema? Lakini Vanessa mwenyewe hajawahi kusemaga hivyo. Ila wabongo wanaenda kumchomekea mada.
Hajawahi kweli?
Inasemekana tu yani, unajua mwanamke akitaka kukudondoshea dongo hakwambii direct ila indirect. Ndio maana wabongo akawa na conclude kwamba bwana hapa Vanessa kwani ameposti hivi kama vile hapa anamsema Jux. Unajua watu wa kuongelesha doti ndio walikuwa wanafanyaga hivyo. Kwa hiyo hata kipindi hiki Vanessa sasa hivi wanamwandama, ukipita katika page ya Vanessa kila anachopost watu wanamwambia bwana, mbona hujampongeza Prisi? Mbona hujamwambia Prisi hongera? Prisi ana ujauzito, una habari? Tuko hapa kukupa taarifa kwamba Prisi ana mimba ya Jux. Umeona vitu kama hivyo. Bwana wewe ulimsemaga Jux, ulikuwa unamuonyeshia dharau la nini na nini. Sasa Jux sasa hivi kamtia mtu mimba. Unajua hizo vitu. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo sasa hivi Vanessa kweli hizo issues zipo sana, na tumeona mpaka kuna video sasa hivi imeresurface tena inamuonyesha Vanessa akiwa anasema kwamba wabongo waache kuongea vitu, yani waache gubu. Umeona eh? Waache gubu kwa sababu haya mambo ni ya yani wanaleta mambo ya hivi vitu vinaleta umaskini, waache kujadili vitu kama hivyo, vitu ambavyo ni unnecessary, waachane na hizo mindset na vitu vingine kama hivyo, kwamba Vanessa wamemboa, yani wanamuandama sana kwamba bwana Priscilla ana ujauzito, mbona hujampongeza? Sasa Vanessa ampongeze Priscilla, ana ukaribu naye upi? Umeona eh? Ni vitu ambavyo havi make sense.
Yaani hii hapa issue ya Jux ni kama Ommy Dimpoz. Umeona? Ommy Dimpoz hajawahi kuonekana na mwanamke. Hajawahi kumintroduce. Umeona? Ikitokea Ommy Dimpoz naye pap akaonyesha demu wake pale na mjamzito. Hii kitu inaweza ika happen kama cha Jux au pepo unaweza kaje.
Ah, bwana, kwa kusema ukweli bwana, mimi nashindwa kuelewa kwamba mwenetu yeye sijui inakuwaje. Umeona bwana eh? Yani katika vijana ambao sielewi what is going on ni mwenetu bwana, kwa sababu yeye bwana, tunavyoelewa sisi ni kwamba yeye bwana ni moja kati ya watu ambao wako na hiyo nafasi. Umeona eh? Yani ni mtu ambaye amejipata kiuchumi eh? Tunamuona mwenetu na G-Wagon, unaona bwana eh? G-Wagon mwanangu ni kama milioni 400 mtu kazimwaga kwenye gari moja. Umeona eh? Wanasema wengine wanasema kwamba jamani mtu wa low key. Yani sio mtu wa, yani ni mtu ambaye mambo yake ya mahusiano anaweka private. Lakini da
Hata kama
itakiwa kidogo tuone bwana makasheshe mwenetu bwana, hebu alipresent bwana.
Hivi ikitokea Jux, mimba ya Jux ile sio ya kwake. Eh? Kwa sababu kwa hizo story ambazo zimetembea, maana hapo sisi tuna 50-50, umeona? Hatuwezi kuamini 100% hata kama Priscilla kaonesha ndoa. Umeona? Hapo kuna 50-50. Ikitokea Jux mtoto kapimwa au afanane naye, so unajua resemble yako eh? Eh.
Ikitokea hamna kitu, da, si itakuwaje? Wewe unaonaje kitu?
Iwapo kama ikawa hivyo, hiyo ni fezea ya hali ya juu rafiki yangu.
Iwapo.
Yaani hiyo ni fezea ya hali ya juu. Yaani ni fezea kupitiliza. Lakini kwa sababu gani? Unajua huyu binti alishai kusema kwamba yeye Jux ndo mwanaume wake wa kwanza.
Acha basi.
Nakwambia yeye mwenyewe Priscilla alisema kwamba yeye alikuwa ni bikra. Umeona eh? Sasa hayo mambo ya kihappen itakuwa kweli ni vituko vya mwaka. Lakini kwa mujibu wa Priscilla mwenyewe alisema kwamba Jux ndo mwanaume wake wa kwanza, na huenda ndo sababu ambayo imemchochea Jux kufunga ndoa, kwa sababu amekuta da binti kama amejitunza muda wote huu na ni alikuwa celebrity, alikuwa na fan, ana fame na ana fan base kubwa, lakini still amekuja kwa mwana akiwa bikra. Ni kitu ambacho hata mwenyewe ungeoa. Umeona? Kwa hiyo inasemekana hivyo pia. Kwa sasa kama mambo kama hayo unayosema yakitokea, da itakuwa jao sana mwanangu.
Itakuwa jao.
Sana. Jao kichizi yani.
Kwa kumbe Priscilla ni bikra, yani kampata Jux bikra.
Kwa mujibu wake wewe mwenyewe, kwa mtu ambaye anafuatilia hivi vitu basi atakuwa aliona hiyo kwamba Priscilla aliweka ukurasa mrefu sana akaelezea kwamba amekutana na husband wake akiwa bado yuko na usichana wake. Kwa hiyo amepata ujauzito kwa Jux baada ya kutolewa usichana wake. Kwa mujibu wa Priscilla inavyosemekana, mwenyewe aliweka hizo habari na document zipo. Aliandika mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Snapchat kama sikosei.
Harmonize kwa kimya sana. Sasa sielewi nini ya katikati hapa. Maana toka posti ngoma yake ya mwisho yuko na Abigail Chams. Haijaenda trending hivyo, maana hii kitu imeingiliana, umeona? Alipoposti Harmonize ngoma yake na Abigail Chams, kama siku mbili yake kaposti Jux. Ngoma yake sasa hivi upepo Unaonaje?
Umeshift. Konde bwana, katika vitu ambavyo watu wanafuatilia, watu wafuatilia sana kazi. Watu wanafuatilia drama. Umeona eh? Maana Jux mwenyewe angeposti, Jux alikuwa na nyimbo. Sikaja kuitoa baada ya kuonyesha mke wake kwamba ana ujauzito mkubwa vile. Kwa hiyo lazima angalie kwanza drama, kazi. Lakini ukija na kazi bila drama drama, watu hawakupi attention. Kwa hiyo ndio maana Harmonize sasa hivi watu hawamfuatilii sana kwa sababu hayuko kwenye mahusiano. Angekuwa kwenye relationship ndio vitu ambavyo watu wanakufuatilia kutokana na hizo status. Umeona eh? Kwa hiyo Konde bwana anafanya vizuri, ni msanii mzuri, anakuja na album inaitwa 31. Kwa hiyo itakuwa album kali sana, lakini lazima pia afanye makiki ili mambo yaende smooth. Yani ila Harmonize bwana sasa hivi kidogo mji umekuwa na mambo mengi. Yani mji sasa hivi una mambo mengi kaka. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuona Konde Boy akiwa ana shine hivi hivi tu bila kuwa na makikikiki hapa na pale. Si unaona Dogo Rema anaenda. Sasa hebu imagine Dogo Rema akiintroduce kwamba bwana yuko kwenye mahusiano, ataenda kiasi gani?
Sana.
Ushaelewa? Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo Konde naye pia akiwa katika mahusiano afu akafanya akaachia kazi, itaenda kiurahisi. Angalia watu ambao wako kwenye mahusiano wakiachia kazi zinavyoenda. Marioo. Umeona eh?
Jux.
Atafanya vitu kidogo na Paula nini, mara birthday ya mtoto anaachia kazi. Jux mkewe ana mimba kubwa hii hapa jamani, mmemwona, anaachia kazi. Umeona? Kwa hiyo watu wanafanyaga hivyo sana. Kwa hiyo Konde naye pia kuna kitu atakuja nacho, kwa sababu naye yule ndo vitu vyake hivi. Yaani ni mtu ambaye very smart kwenye mambo ya kiki haya, yuko vizuri. Lakini kwa sasa hivi tunaona kidogo kama ha trend sana town eh.
Asante sana mwanangu.
Bwana unyama mwanangu.
Shukrani.